بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا وللحاضرين وللسامعين وللمسلمين أجمعين، آمين. Sahabi wetu wa leo biidhnillahi ta'ala ni Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu, sahibu sirri Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, ma haddathakum Hudhaifatu fasaddiquhu, yale atakayowaelezeni habari yoyote atakayowaambia Hudhaifa basi msadikisheni. Wama aqra'akum Abdullah ibn Mas'ud faqra'uhu, na vile atakavyowasomea Abdullah ibn Mas'ud Qur'ani basi someni hivyo hivyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsifu Hudhaifa kwamba anachokisema chochote basi ni kweli. Qala in shi'ta kunta min almuhajirin wa in shi'ta kunta min alansar fakhtar ahabba al-amrayn ila nafsik. Ukitaka kuwa katika muhajirin na ukitaka kuwa katika maansar, jichagulie kile unachopenda katika haya mawili. Bihadhihi alkalimat, haya maneno, خاطب الرسول عليه الصلاة والسلام حذيفة بن اليمان حين لقيه أول مرة في مكة. Haya ni maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Hudhaifa walipokutana naye mwanzo kabisa Makka. Mtume alimwambia Hudhaifa maneno haya baada ya kuonana naye. ولتخيير حذيفة بن اليمان في الانتماء إلى أكرم فئتين وأحبهما إلى المسلمين قصة. Na huku Hudhaifa kuchagulishwa ima awe katika muhajirin ama katika maansar, vikundi hivi viwili ambavyo ndio vikundi vinavyopendeza kwa Waislamu, huku kuchagulishwa kuna kisa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hivyo. Qala falyaman Abu Hudhaifa makkiyun min bani Abs. Huyu Yaman ni jina la babake Hudhaifa. Huyu alikuwa ni mtu wa Makka, kwao ni Makka, kabila la Abs. Lakinahu asaba daman, lakini alipokuwa akiishi Makka kabla alislam taban, aliua, yani aliua mtu fi qaumi, katika watu wa Abs. Ukisha kuwa katika watu wa familia yako ngumu kuokoka, afadhali uwe kwengine, wale wako watakusaidia, lakini umeua wenu. Asa alipoua, faturra ila nuzuhi an Makkah, akalazimika kupenya na kutoka kwenye mji wa Makka ila Yathrib, aelekee Madina. Mwanzo ulikuwa ukiitwa Yathrib. Wa hunaka khalafa bani Abd al-Ashhal, alipofika kule halafa bani Abd al-Ashhal, akachukua yani tahaluf na Abd al-Ashhal, kabila la Abd al-Ashhal, yani akawa ni kama mmoja wao kwamba watamuhifadhi. Ilikuwa Waarabu, kwa hivyo mtu akienda kwenye mji basi yajiingiza kwenye lile kabila ambalo labda lina nguvu, iwe katika wao, yani akawa sengine huwa kama maula kwa ajili ya ile tahaluf. Akajiunga na kabila la Abdul Ashhal wasaharahum, bal akaoa kwao, wakawa pia mashemeji zake kabila la Abdul Ashhal. Waulida lahu ibnuhu Hudhaifa, akazaliwa mwanawe nani? Hudhaifa. Kwa hiyo Hudhaifa ibn al-Yaman mamake ni mtu wa Madina na babake ni mtu wa Makka. Thumma zalat almawani'u allati tahulu duna al-Yaman wa duna dukhuli Makkah, kisha vile vizuizi na zile hasira na ile vitisho vilivyokuwa vakuuliwa Yaman kwa kuwa aliua mtu vikaondoka, wakazungumza wakaelewana, habari kaisha, basi Yaman tena ana amani, hafai kuguswa. Ikawa hakuna tena zile mawani yale yaliyomzuia kuingia Makka, ikawa hakuna tena.
Fajala yataraddadu bainaha wa baina Yathrib, akawa sengine yuaja Makka, sengine yarudi Madina, yuaja huku kote ni kwao, huku kwa mkewe, huku kwao. Walakin iqamatahu kanat fi almadinati akthara wa alsaq, lakini yeye alikuwa yuishi sana Madina kuliko wapi? Kuliko Makka, kwa ajili kule ndio kuna mkewe na familia mpya iko kule, na mtu siku zote hulemea kule alipooa, sio? Kwa yeye amelemea sana Madina na amejifunga zaidi na Madina kuliko Makka. Walamma ahalla alislamu binurihi ala jazirati alarab, na Uislamu ulipodhihiri kwa nuru yake kwenye jaziratul Arab, kisiwa cha Waarabu, kana al-Yaman Abu Hudhaifa ahada asharatin min bani Abs wafadu ala ar-rasul salawatullahi wa salamuhu alayhi wa a'lanu islamahum bayna yadayhi. Hudhaifa ama al-Yaman ambaye ni babake Hudhaifa ni katika wale 11 ule msafara waliotoka Madina kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakatangaza Uislamu wao na wakaambia Mtume sisi tawanusuru, kisha wakarudi wakafanya da'wa. Miongoni mwao alikuwa ni babake Hudhaifa katika wale 11 waliokuja kwa Mtume wakatangaza Uislamu wao. Wadhālika qabla an yuhajira ila al-Madina, na hapo ni kabla Mtume hajaenda wapi? Madina, mwanzo mwanzo kabisa katika zile wufud zilizokuwa zikitoka maansar wakija wakaja 11, kisha wakaja tena 40, wakaja kawazaja zile wufud kuslimu. Wale wa mwanzo mwanzo 11 miongoni mwao alikuwa ni Al-Yaman babake Hudhaifa akaslimu. Wa min huna kana Hudhaifatu makkiya al-asl madaniya an-nash'a. Hudhaifa alikuwa ni mtoto wa Makka asili yake na amekulia Madina. Hudhaifa amezaliwa Madina, amekulia Madina, lakini baba yake kwao ni Makka, kwa hiyo kwao asili yake ni Makka. Qala nasha'a Hudhaifa ibn al-Yaman fi baitin muslim, na alileleka kwenye nyumba ya Kiislamu. Warubbiya fi kanafi abawaini min as-sabiqina ila ad-dukhuli fi dinillah, na akalelewa kwenye kanaf na janib ya wazazi wawili waliokuwa wametangulia kwenye kuingia kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa naye fa aslam qabla an taktahila aynahu bimar'a rasulillahi salawatullahi wa salamuhu alayhi. Kwa hiyo akaslimu kabla hata kumuona nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wazazi wake Waislamu, naye akainukia kwenye malezi ya Uislamu, naye pia akaslimu radiyallahu ta'ala anhum. Kana shauqu Hudhaifa ila liqa'i ar-rasul salawatullahi wa salamuhu alayhi yamla'u jawaniha, lakini shauku ya Hudhaifa kukutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ikijaza mbavu zake, yani kuonesha kinaya ya shiddatu shauq. Alikuwa na shauku kubwa iliyojaa kwenye mbavu zake, kuonesha yataka kuonana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fahuwa ma zala mundhu an aslam yatasaqatu akhbarahu, alikuwa toka aliposlimu yeye waulizia tu habari za Mtume, yabhathu an akhbarihi wa yufattishu fihi, yani vipi Mtume yukoje, yuendeleaje Maka. Akisikia mtu anatoka Maka yuamfuata, yuatakujua hali ya Mtume yuko vipi, umbile lake, yuakaa vipi. Wayulihu fi suali an awsafi, na akiuliza sana, akisumbua sana kwenye kuuliza awsafi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifa zake zikoje. Fala yaziduhu dhalika illa wala'an bihi wa haninan ilayhi, na hili likawa halimzidishi, yani kila akielezewa Mtume yuko hivi lamzidishia nini? Mahaba ya hali ya juu, paka akawa yeye moyo wake wote umeshughulika na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana wala wa haninan, na ana ile hanan na ule raha akisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yuataja na yafurahi. Hilo likampelekea farahala ila Makkah liyalqa, kashindwa Mtume uko Makka, wacha niende. Akasafiri Hudhaifa katoka Madina kuelekea Makka ili amuone Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fama irra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hatta sala, alipomuona tu Mtume sallallahu alayhi wasallam, Hudhaifa akamuuliza Mtume, amuhajirun ana am ansariyun ya Rasul Allah, mimi ni muhajir ama ni ansari? Yani mimi ni mtu wa Makka ama ni mtu wa Madina? Nafaa nijilemeze wapi? Babangu kwa Makka, mamangu kwa Madina. Faqala alayhi salam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Hudhaifa, in shi'ta kunta min almuhajirin wa in shi'ta kunta min alansar fakhtar li nafsika ma tuhib. Ukitaka kuwa katika muhajirin, ukitaka kuwa katika maansar, chagua mwenyewe wataka uwe nani, wataka muhajir ama wataka uwe ni katika ansar. Faqal bal ana ansariyun ya Rasul Allah, akachagua kuwa katika nani? Ansar. Akasema mimi nachagua, nataka kuwa kwa mama, mimi ni ansari, mimi nataka kuwa katika maansar. ولما هاجر الرسول عليه الصلاة والسلام إلى المدينة لازمه حذيفة ملازمة العين لأختها. Na alipogura Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelekea Madina, Hudhaifa alikuwa kimlazim Mtume saa zote uko na Mtume kama vile jicho ambavyo la lazim jicho mwenzake. Hakuna siku mtu atatembea jicho ikawa ameliweka mfukoni, siku zote macho yako pale pale. Sasa kama vile macho ambavyo yako hapo hapo kila siku, ndio Hudhaifa na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa hivyo. Ukimwona Hudhaifa mtamuona Mtume, ukimwona hivyo akawa yuampenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam na yuko naye saa zote. Washahida ma'ahu almawaqi'a kullaha illa Badra, na alishuhudia vita vyote pamoja na Mtume isipokuwa vita vya Badr. Hakuwahi kushuhudia vita vya Badr. Na sababu qala walitakhallufi Hudhaifa an Badr qissatun rawaha binafsihi, na kule sababu ya yeye kutoenda vita vya Badr kuna kisa ambacho yeye mwenyewe akieleza, sema Hudhaifa, ma mana'ani an ashhada Badran illa anni kuntu kharij almadinati ana wa abi. Asema hakuna kilichonizuia kuhudhuria vita vya Badr isipokuwa siku hii ya vita hivi ilikuwa sisi tuko nje ya Madina kwa shughuli ambazo zimewapeleka, shughuli ambazo hakuzitaja. Asema fa akhadhana kufaru Quraishin, ule msafara wa Makuraish wa Abu Sufyan ukawashika Hudhaifa na babake. Waqalu aina taqsidun, kaambia nyinyi labda walidhania hawa majasusi wamefanya nini, wametumwa wachunge Madina na wao walikuwa wapita, ama wametumwa wavamie msafara wakawashika, nyinyi mwenda wapi? Faqulna almadina, wakaambia sisi tuenda Madina. Faqalu innakum turiduna Muhammada, nyinyi mwenda kwa Muhammad tu nyinyi, labda muntumwa sasa mwarudisha habari kwake. Faqulna ma nuridu illa almadina, wakaambia sisi hatuna lolote, sisi tuenda zetu kwetu Madina. Faabau an yutliquna illa ba'da an akhadhu al'ahda alaina, wakasema hatutawaacha mpaka mutupe ahadi. Alla nansura Muhammadan alaihim, tusimnusuru mtume yani Muhammad dhidi yao, yani wapigane wawe upande wa mtume wapige wao, msifanye hivyo, hiyo ndo ahadi. Kama hamfanyi hivyo sisi hatuwaachi. Wa alla nuqatila ma'ahu, wala tusipigane pamoja na mtume kushirikiana naye kwenye kiwa kutatokea vita baina wao. Thumma atlaqu sarahana, kisha sema wakatuacha, wakachukua ahadi, sawa hatufanyi hivyo. Yani wakati ule kabla haijatangazwa vita, ikiwa kutatokea hivi vita hapa sahihi sisi twaenda, nyinyi msishiriki kwenye hivi vita. Nasema sawa, wakachukua ahadi, hatutafanya hivyo, wakawaacha wakarudi zao Madina. Qala walamma qadimna ala rasulillahi akhbarnahu bima qata'nahu min ahdi liquraish, tulipofika Madina asema tukamwambia mtume yale tuliyoyakata katika ahadi za Quraysh, yani tuliamua kuchukua ahadi na Quraysh kwamba lau kutatokea vita hapa sahihi sisi hatutafanya nini, hatutashiriki kwenye hivyo vita. Wasalnahu, tukamuuliza madha nasna, tufanyeje, tuvunje ahadi vita vya Badr na sisi twende tupigane nao ama vipi? Faqala alayhi salatu wassalam, mtume akamwambia nafi biahdihim wa nasta'inu alayhim billah, tusivunje ahadi, madamu mmechukua ahadi tutimize ahadi, msipigane nyinyi, msinisaidie. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ahadi ambayo ni dhidi yake pia hafanyi nini, haivunji sallallahu alaihi wasallam. Akaambia madamu mmechukua ahadi haifai kuvunja nini, kuvunja ahadi yenu, bakini kwenye ahadi yenu, hakuna kuvunja ahadi. Kwa hiyo Yaman na mwanao Hudhaifa msihudhurie nini, msihudhurie hivi vita, bakini hapa mjini kwa sababu mmechukua ahadi. Na hivi ndivyo Uislamu ulivyo, kuhifadhi ahadi hata kama ile ahadi ni baina yako na asiyekuwa Muislamu.
Hii ndio asli ya Uislamu, kuhifadhi ahadi. Walamma kanat Uhud, vita hivyo vya Badr vikapita. Ilipofika wakati wa Uhud, khadaha Hudhaifa ma'a abihi al-Yaman, Hudhaifa na babake al-Yaman walishiriki kwenye vita vya Uhud. Amma Hudhaifa faabla fiha a'zama al-bala'i wa akrama wa kharaja minha salima, alipigana vita hatari sana na akafanya mambo mazuri kwenye vita vile. Wa kharaja minha saliman, Allah akamkirimu akatoka akiwa salama. Wa amma ama babake al-Yaman faqad istushhida fiha, aliuliwa kwenye vita vya Uhud. Al-Yaman alifariki na akauliwa kwenye vita vya Uhud. Walakin istishhadahu kana bisuyufi almuslimin la bisuyufi almushrikin, lakini la kusikitisha ilikuwa kuuliwa kwake hakuuliwa na panga za washirikina, aliuliwa na panga za Waislamu. Waislamu ndio waliomuua, si washirikina. Walidhalika qissatun nuriduha fima yali, na kuuliwa kwake kuna qissa. Qala lamma kana yawm Uhud, ilipofika vita vya Uhud, wadaa Rasulullah al-Yaman wa Thabit ibn Qais fi al-husun ma'a an-nisa'i was-sibyan. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwacha al-Yaman na Thabit ibn Qais kuchunga wanawake na watoto kwenye mji, kwa sababu sio wote wanaotoka kwenda wapi? Kwenda vitani. Lazima mjini kubaki watu watakaolinda, kuangalia watoto, kuangalia wanawake. Sasa miongoni mwa walioachwa ni Al-Yaman na Thabit ibn Qais. Wakaambiwa nyinyi mtabaki kwenye hizi ngome kuchunga wanawake. Wao wakatoka wakaelekea vita vya Uhud, wakaelekea Uhud. Na waliachwa liannahuma kana shaykhaini kabiraini ta'inaini fi sin, walikuwa ni watu wazima, tena ni watu ambao umri umeenda sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia haina haja nyinyi kuja vitani, bakini ni muangalie wanawake na watoto mchunge. Falamma hamiya watisul ma'raka, vita vilivyopamba moto, vita ulipopamba moto ukawa watu hawashikiki, watu wasikia huko Waislamu pale walipoanza kulemewa. Qala al-Yaman li sahibi, Yaman aliposikia huko kumepamba moto, Yaman akamwambia mwenzake, la aballak ma nantazir, watu wauliwa huko, sisi tuketi hapa tusubiri nini? Ikiwa watamaliza kule si watakuja na huko, haina haja sisi kulinda, twende huko huko. Ma nantazir, tusubiri nini? Fa wallahi, aambia mwenzake, ma baqiya liwahidin minna min umrihi illa bimiqdari ma yadhma'u alhimar, hatujabakisha sote mimi na wewe, hakuna umri wetu uliobakia isipokuwa kama kiwango cha punda kuwa na kiu. Yani kwa nini anasema hivi? Kwa sababu punda hawezi kuhimili kiu. Hakuna mnyama ambaye hawezi kuhimili kiu kama punda. Punda akiwa na kiu muda mchache, kama humpi maji ataanguka afe. Tofauti na ngamia. Ngamia zahimili kiu muda mrefu sana. Ndio maana ngamia ni mnyama wa safari ya masafa. Almuhimu akamwambia ni muda wangu na wako kwamba umebaki muda mchache. Yani sisi sasa hivi twafa. Sasa tusubiri nini? Si bora tuende tukafe kule tupate shahada. Qala innama nahnu hamatu al-yawm au ghad, sisi ni leo ama wa kesho. Yani umri wetu tulipofika hapa wa leo kama watu muhimu, basi ni umuhimu wa leo ama wa kesho. Umuhimu wetu hauvuki kesho. Yani twafa sasa hivi hatuna umuhimu, twende zetu. Afala na'khudhu sayfana wa nalhaqu bi rasulillah la'alla Allah yarzuquna ash-shahada ma'a nabiyihim. Akamwambia tuchukue panga zetu tuende tukakutane na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumsaidie tupigane, huenda Allah akaturuzuku shahada pamoja na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukapata shahada. Wakati waliposikia Mtume sallallahu alaihi wasallam amevunjwa meno huko, labda Mtume ameuliwa, wadhani ile habari ilipoenea na sheitani akatangaza kwamba Mtume amefanyaje, ameuliwa. Sasa vita vya Uhud watu walilemewa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akavunjwa meno yake, salawatu rabbi wa salamu alayhi. Akasema basi twende, kama Mtume amekufa na sisi bora tukafanyaje, tukafe tupate shahada pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma akhadha sayfayhima, wakachukua panga zao mbili kila mtu yake, wadakhala fi nnasi waqtahama alma'raka, kaingia vita nao wakaingia. Amma Thabit ibn Qais fa akramahu Allah bishahada ala aidi almushrikin, mwenzake Thabit ibn Qais akauliwa na washirikina. Wa amma al-Yaman Walidu Hudhaifa, fataawarathu suyufu almuslimina wa hum la ya'rifuna, panga za Waislamu zikamzunguka zikamwandama, huyu apiga huyu apiga, hawamjui nani. Kwa sababu kawaida vitani, wajua si timu za mpira kwamba nyinyi mtavaa jazi ya blue, si tutavaa red, msije na blue, si pia tunazo, sio? Sio hivyo. Watu wavaa nguo za kijeshi zaweza kufanana sengine. Hasa watu walikuwa wajuana na vipi? Manake mkiingia mchanganyiko vumbi, utamjuaje huyu mwenzako? Huwezi kumjua isipokuwa kwa jambo moja, ilikuwa kuna passcode. Kwa kila vita lazima kuwe na nini? Na password. Yani mathalan kwenye vita vya Uhud ilikuwa password ni Harith. Yani waambiana Waislamu Harith ndio password yetu. Kwa ukikutana na mtu labda nguo za fanana na humjui sura, kwa hiyo ima umjue ni adui ni umjue sura yake, kama humjui sura ni mgeni kwenye macho yako, ni paka utaje password. Waambia Harith, akisema ha, kata kichwa sie huo. Maana akisema Harith atasema Harith, najua huyu mwenzangu, utamwacha utapita. Kwa hiyo lazima alikuwa ujue password. Sasa huenda nani Yaman babake Hudhaifa aliingia vile vita hakujua nini password ya Uislamu ni gani. Sasa huenda aliambiwa Harith yakazubaa, kila anayekuja yapiga, ajua sie huo. Ona Waislamu wapiga nao, kila anayekuja Muislamu yaona huyu apiga, ajua huyu ni adui na yuapiga. Radhiyallahu ta'ala anhu akauliwa kwenye vita hivi baada ya Waislamu kutomjua. Wajala Hudhaifa yunadi abi abi, Hudhaifa akamwona babake yule apigwe panga ni babake, akayasema abi abi, lakini fujo, panga, watu wamechanganyika, ni sauti za panga, nani atakusikia kama ni babako? Akayapiga kelele abi abi, fala yasma'uhu ahad, hakuna mtu ambaye yamsikia. Wa kharra sheikhu sari'an bi asyafi ashabi, akaanguka kwa panga za wenzake wakamuua. Fama zada Hudhaifa ala an qala lahum, ikawa Hudhaifa hazidishi isipokuwa yuwaambia wale Waislamu, yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin, Allah wasamehe, naye ni mwingi wa rahma na mwingi wa kurehemu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yajua hawakufanya kusudi, walimuua khata'an. Thumma arada ar-rasul alayhi salatu wassalam an yu'tiya al-ibna diyata abihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akataka alipe nini? Dia. Kwa sababu mtu ukimuua khata, ukimuua kwa makosa, walipa nini? Dia, ambao ni mi'atu naqa, ngamia 100 wafaa ulipe. Kimuua mtu kwa makosa, sema lakini alikuwa sikujua, bahati mbaya, ndio utalipa dia. Ni walipa mi'atu naqa, ngamia 100, ni mali nyingi sana, ngamia 100. Ndio maana Saudia ile wakati ya haji ilikuwa mwaka gani? Zile cranes zile zilipoanguka, wale waliouliwa walilipwa dia, walilipwa mali milioni 1 takriban rial Saudi, ambao ni sawa na nini? Na ngamia 100. Walipiga kiwango wakalipa, kwa sababu wale ni nchi ambayo yaenda kwa sheria za Kiislamu, Allah hifadhi, wakalipa dia. Kwa hiyo mtu akiua khata'an, umegonga na gari, si kusudi, sikumuona, ndio wafaa ulipe dia, ni khata'an hiyo. Ingekuwa ni amdan ungeuliwa. Kwa hiyo wewe umeua khata'an, wafaa ulipe dia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa masahaba wake ndio waliofanya jambo lile kwa makosa, akataka kumpatia mwanawe dia. Faqala Hudhaifa, Hudhaifa akamwambia innama huwa talibu shahadatin wa qad nalaha, akaambia hapana ya Rasulullah, babangu alikuwa yatafuta shahada na shahada shaipata, ametaka kufa vitani, alhamdulillah amekufa. Allahumma shhad anni tasaddaqtu bidiyatihi ala almuslimin, e Mola shuhudia kwamba hii dia ambayo nataka kupewa ya babangu nimeitoa sadaqa kwa Waislamu, sichukui kitu. Fazdada bidhalika manzilatan inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzila yake na utukufu wake ukazidi na ukazidi kupanda ule utukufu wake mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma sabara ar-rasul salawatullahi wa salamuhu alayhi ghawra Hudhaifa ibn al-Yaman, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akampima na kutaka kumjua undani wa Hudhaifa, Kwa hiyo aketi naye yale anavoketi, yajaribu kumwangalia huu kifua chake ndani kikoje, kwa sababu ukiketi na mtu na Mtume sallallahu alaihi wasallam aweza kuwa yuwaweza kufanya sabr kwa kukutizama tu na ukizungumza tu. Kwa hiyo akamfanyia sabr na kama ikhtibar, kumwangalia huu Hudhaifa moyo wake ukoje ndani, yuhimili mambo, kifua chake kikoje, yuwaweza kubeba siri ama ni mtu wa kuropokwa ropokwa. Kuna watu ukiketi nao mujarrad dakika mbili tu utajua huu ni mtu wa kuropokwa. Kuna watu akizungumza tu maneno ya kwanza tu utajua huu muongo. Kuna watu wakija tu akikuangalia utajua huu tapeli tapeli. Na watu wako hivyo, yani waweza ukamjua mtu hata asipozungumza kwa firasa. Kuna watu wana firasa, japokuwa hadithi ni dhaifu kwamba firasatul mu'min, mtu yani mu'min akiwa na firasa ama mu'min sengine ana firasa na ni haki. Yani kuna watu, hadithi haijaswi lakini ipo, kuna watu wakimtizama mtu tuweza kujua huyu, na ndio hao huchaguliwa huwa wakawa wale majasusi ma intelligent wale. Mtu akikutizama tu atajua, yani ama ukizungumza neno la kwanza la pili wajua huyu aelekea wapi. Almuhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko hivyo, akamfanyia sabr Hudhaifa. Fatajallat lahu fihi khilalun thalath, Mtume akabainikiwa Hudhaifa ana tabia mzuri ngapi? Tatu. Kuna tabia tatu kwake ambazo alikuwa nazo. Dhakaun qad yus'ifuhu fi halli almu'dilat, alikuwa na dhakaa na werevu ambao ilikuwa werevu ule wamsaidia kwenye kutatua mambo ambayo ni magumu hayatatuki. Yeye alikuwa yaweza kuwa mwerevu sana. Pili, wabadihatun mutawi'atun tulabbihi kullama da'aha, na alikuwa ana badiha, yani ufahamu wa mambo haraka haraka. Yani sio mtu kwamba ukimwambia jambo mpaka afikirie ama ukimwambia jambo asikuelewe elekea wapi. La, ukizungumza tu ashajua huyu akusudia nini. Alikuwa na badaha ya hali ya juu. Wa kitmanu lisirri, na ilikuwa ni mtu yaweza kuficha siri. Fala yanfudhu ila ghaurihi ahad, hakuna mtu aweza kumjua kwamba amebeba nini kwenye moyo wake. Kuna watu wakiwa na siri wa midomo ya wacheza, hana raha, akipata jipya tu basi watafuta mtu wa kumwambia. Kuna watu hawezi kubeba siri, yani vifua vyao vidogo sana, hawezi kubeba siri ya mtu. Utasikia basi nikupe habari, lakini siri naambiwa. Sasa siri vipi unawasema? Hiyo si siri tena. Ukishaitoa pale ulipoambiwa uifiche, si siri tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona Hudhaifa ni mtu wa kuhifadhi siri. وكانت سياسة الرسول عليه الصلاة والسلام تقوم على اكتشاف مزايا أصحابه، na ilikuwa siasa yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na alivyokuwa Mtume ni kumjua kila mtu tabia yake, na hivi ndivyo wafaa uishi. Ukiishi na watu lazima umjue huu tabia yake ni kadha, huu ni tabia yake ni kadha, huu ndio utajua kuenda na wale watu. Sasa Mtume alikuwa yuko hivyo, yajua tabia za masahaba wake wote. Walifadati min taqatihim alkamina fi dhawatihim, na ilikuwa pia yataka afaidike. Ikiwa huu ni shujaa, yajua huu atamweka sehemu gani, huu mwerevu, huu atahitajika sehemu gani, huyu ni kadha. Kila mtu, huu ni hana nguvu lakini ni qari wa Qur'an, nenda kasomesha watu Qur'ani kule. Huyu hawezi kwenda vitani, hana nguvu lakini yuwaweza kusomesha ilmu, wewe nenda kasomesha ilmu, njoo chukue ilmu. Huyu ni maskini ana njaa lakini atafaidisha umma kwa hadithi anazozihifadhi kina Abu Huraira, njoo hapa, amwombea dua Allah simsahaulishe. Kila mtu akawa ana mansubi yake kwa vile alivyokuwa. Wadhālika biwad'i ar-rajuli al-manasiba fi al-makani al-munasib, kumweka kila mtu kwenye sehemu ambayo ni munasib. Na hivi ndio kiongozi afaa awe, ajue wale waliozunguka, kila mtu ana talent kwenye upande gani, ajua huwa atafaa hapa. Lakini mtu ana hisi ya wizi, kisha mweka eti waziri wa sizungumzi nchi hii, nasema tu ni mfano. Ukamweka waziri wa fedha, hapo kuna amani tena? Mtu wajua toka hapo historia yake, wanawake hawampiti, kisha wamweka kwamba awe atatolea mihadhara wanawake, wewe atafuta nini? Ni mtu ambaye atafisidi. Kwa hiyo lazima kila mtu aekwe pale ambapo pamnasibu, na hivyo ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. وكانت أكبر مشكلة تواجه المسلمين في المدينة هي Wujudul munafiqin, sema hiya mubtada khabar ya hiya. Na ilikuwa mushkila mkubwa kwenye mji wa Madina ni kupatikana wanafiq min alyahudi wa ashya'ihim, wanafiki katika Mayahudi. Kuna Mayahudi, hii ni mbinu walikuwa wakiitumia, wakitoa baadhi ya watu wao kujifanya wamefanya nini, wameslimu, ili wachunguze habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi na waliokuwa wakiwasaidia Mayahudi, wama yahikunahu linnabii alayhi salatu wassalam wa ashabihi min makaida wa dasais, na yale walikuwa wakiyashona, haka yahikwa ni khata yakhitu, yale waliokuwa wakishona wakiyapanga kumpangia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vitimbi na kuwekea dasais, watu ambao wachomekwa kwenye safu za Waislamu ili kuleta habari. Na hii mbinu ipo paka leo, paka leo Mayahudi wana dasais wao ambao wachomeka, watuma waenda wakasoma ma university makubwa ya Kiislamu, wengine mpaka wawafikia marhala ya kwamba yaweza kufanya da'wa na akasomesha na watu wakamuelewa tena, Allah akamjalia na fasaha, alafu akaanza kupenyeza sumu zake polepole ili kuwatoa watu kwenye ile njia ya Kiislamu. Wingi wapo maduati hao, wapo watu walingania, lakini ala abwabi jahannam. Kwa hizi mbinu zilianza toka wakati huo na zaendelea mpaka leo, bali leo zimeshtadi zaidi kuliko wakati ule. Kuna watu ni munafiqun, wako kwenye safu, utafikiri kwamba ni katika wao, lakini si katika wao. Wengine wakatumia kufanya nini, ISIS sawa, wakatumwa wakaingizwa Mayahudi ndani yake. Huwezi kusikia ISIS ampiga wapi? Israeli. Huwezi sikia ampiga kule hata siku moja, hata piga, kwa sababu ndipo walipotoka mkwao kule. Utasikia vita iwafanya huku Iraqi, iwafanya mbona miji ya Kiarabu tu ndio ISIS waingiwa vita vatokea huku. Ushasikia ISIS ankwenda kambi ikawa iko Israeli kule apiga Israeli? Ni dasais. Lakini watu siku zote hawasomi. Watu mambo yaendelee, waangalia tu juu juu. Wale wasaidia nini? Wale ndio wavunjifu wafisidifu wakubwa. Almuhim, hizi mbinu ziko toka miaka hiyo na mpaka leo zaendelea. Ilipokuwa hii ndio shida, wanafiki wakichomekwa kwenye safu za Uislamu ili kuharibu, fa afdha an-nabiy salawatullahi alayhi li Hudhaifa ibn al-Yaman bi asma'il munafiqin. Hudhaifa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchagua, akamukhabarisha na akampatia siri, munafik ni fulani fulani fulani, kwa sababu Mtume pia alikuwa hawajui. Akateremshiwa wahi, wa min ahli almadinati maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Na watu wajui, na Mtume hakuwajua kama ni wanafiki mpaka alipoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, fulani na fulani na fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshika Hudhaifa mkono akaambia, fulani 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 fulani, hao wote ni wanafiki. Amejuaje? Ameletewa wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hawa ni wanafiki. Akamuelezea Hudhaifa wanafiki wote. Kwa hiyo Hudhaifa ilikuwa yuwajua wanafiki wote. Wa huwa sirrun lam yutli' alayhi ahadan min ashabihi, na ni siri hakuambiwa yoyote isipokuwa Hudhaifa, hata Abu Bakar, hata Umar, hata Uthman, hata Ali. Hatusemi hawa si bora kuliko Hudhaifa, la, hawa ni bora kuliko Hudhaifa, lakini kwenye hili siri hii hakuna aliyeambiwa isipokuwa nani? Hudhaifa ibn al-Yaman. Kwa hiyo Hudhaifa ndio mtu alikuwa yajua wanafiki. Waahida ilayhi birasdi harakatihim, akamwahidi akamwambia, naomba uwe wachunga haraka zao zile, ukiona atakufanya jambo niambie tu tujue mapema. Yani kwa hiyo wanafiki ilikuwa wajulikana fulani na fulani na fulani na fulani na fulani. Kwa vikao vya muhimu vya siri hawakuwa hawaambiwi, wakijulikana kina nani. Watattabi'u au watatabu'i nashatihim, pia akamwahidi akamwekea ahadi kwamba aanze kufuatilia zile nini nashatati zao, ikawa wafuatilia nashati. Kiswahili tasemaje? Ni uchangamfu, lakini Kiswahili tasemaje? Activities. Activities zao wafuatilie, wakifanya jambo waseme. Wadar'i khatarihim, na Aondoshe na aiepushe ile hatari ambayo waweza kuwaletea Waislamu na nini na Uislamu kwa ujumla. Qala wa mundhu dhalika al-yawm, kuanzia siku hiyo watu wote walikuwa wakijua kwamba Hudhaifa yuwajua wanafiki kina nani. Kuanzia siku hiyo Hudhaifa akaitwa yud'a bi sahibi sirri Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa sahibu sirri rasul, mtu aliyekuwa na siri ya mtume. Waqad ista'ana ar-rasul alayhi salatu wassalam bimawahib au bimawahibi Hudhaifa, sab mudaf. Mtume sallallahu alayhi wasallam alichukua msaada na mawahib alizokuwa nazo Hudhaifa fi mawqifin min ashaddi almawaqif khatara, yani ile mauhib aliyokuwa nao Hudhaifa, uwerevu wake na ujanja wake wa kufahamu mambo haraka haraka, Mtume alipata msaada na ile mauhiba aliyokuwa nayo kwenye mawqif moja ambayo ilikuwa ni ya hatari sana. Wa ahwajiha ila adh-dhakai al-fadhi wal-badihati al-mutawi'a, na ni mawqif ambao alikuwa yahitajia ujanja wa kipekee na alikuwa yataka fahamu ya haraka ya moja, yani mutawia, sio fahamu ya kufikiria sana, ataka mtu ambaye yuko sharp kwenye kufahamu mambo. Akawa wadhalika fi dhurwati ghazwati al-Khandaq, na pale kwenye kilele mwisho mwisho wa vita vya nini, vya Khandaq, ghazwatul Ahzab, حيث كان المسلمون قد أحاط بهم العدو من فوقهم ومن تحتهم, wakati ambao walikuwa waumini wamevamiwa wamezidiwa ghazwatul Ahzab, kwa sababu Ahzab ilikuwa Waislamu ama Madina watu wakiishi upande wa Shamal al-Madina na Mayahudi walikuwa wakiishi Janub al-Madina. Ilikuwa huwezi kuingia kwa njia nyingine isipokuwa imma Shamal ama Janub al-Madina. Sasa lakini Janub al-Madina ilikuwa kuna Mayahudi Banu Quraidha na walikuwa wakiishi Madina, na mikataba ilikuwa ipo kwamba msiruhusu mtu yoyote kupitia njia yenu kuja kuvamia Waislamu. Kwa hiyo ilikuwa mipaka ya Madina huku Janub imelindwa na nani? Na Mayahudi, na Shamal Waislamu wako wenyewe. Sasa alikuwa hakuna njia ya hivi vipote kupita Makuraish na katika makabila ya Kiarabu Hawazin na Thaqif, ilikuwa hawana njia ya kupita isipokuwa kwa njia ya Shimal. Ndio kwa yani wasia ama kwa ishara ya nani? Salman al-Farisi, watu wakajenga nini? Jikhandaki, ambao ilikuwa urefu wake takriban mita 15 au kilomita 15 takriban, kubwa, khandaq kubwa, kajengwa na imeenda deep, huwezi kuruka. Kwa hiyo wakajenga ile khandaq. Wale walipokuja ikawa hawezi kupita kwa huku Shimal, na kule Mayahudi hawezi kupita kwa sababu kuna mkataba. Almuhim, Waislamu wakawa huku hawawezi kuvamiwa, lakini sasa hawa makufaru Quraysh wakapitia kwa Mayahudi. Siku zote Mayahudi si watu wa kuhifadhi ahadi. Wakapita kwa Mayahudi wa Banu Quraidha, wakakubali hawa watu wafanye nini? Tuwaingilie, tutawapisha kwa njia yetu, muwapige. Kwa hiyo ikawa kwa upande wa juu ambao ni upande wa nani? Wa Waislamu. Upande wa juu ambao ni upande wa Waislamu, Shamal ndio juu, ikawa kuna nani? Kufaru Quraish. Na upande wa Janub chini yao kuna nani? Kuna Mayahudi. Ikawa Waislamu wamezungukwa, hawezi kutoka tena. Pale kuna khandak wamelichimba na hawezi kufanya nini? Kupita. Kwa ikawa Madina imezungukwa kwa njia zote, wale wamevunja ahadi zao. Asema watala alaihim alhisar washtadda alaihim albala wabalagha minhum aljahd wadhank. Hisar ikawa ni ndefu, watu hawaondoki, wamewazunguka. Kusudi hawezi kutoka watu kwenda kutafuta riziki, kwa hawezi kula. Ndio vile vile hali yao ikawa, watu kila siku ikipita chakula kimeisha, watu wapewa tende moja moja kwa siku mzima. Mwanajeshi wala tende moja, tende moja, yani wala tende ndio lunch ishakuisha hiyo, na ndio sapa na ndio breakfast. Wamezungukwa, chakula kimeisha, hali ikawa ngumu. Wabalagha alaihimul jahd wadhank, hali wakafikia hali ya jahd na balaa ya hali ya juu, dhiki ya hali ya juu, na dhank wal jahd ni maana wahid. Wakafikia kwenye hali ya dhiki kila mablagh, Njaa imewamaliza na ni wakati wa baridi, ilikuwa ni wakati wa baridi kali, baridi ya wapiga, na wajua wakati wa baridi njaa inavyozidi, baridi, njaa. Na baridi ya Madina ni baridi jafu, baridi ngumu sana. Hatta zaghatil absar wa balaghatil qulubul hanajir, paka macho yakakodoka kwa njaa na hofu, huku huwezi kwenda, hofu, baridi, roho zimefika hapa kwenye mitulinga, yani zimekaribia kutoka kwa ile hofu walivyokuwa nayo. Ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha. Allah subhanahu wa ta'ala akielezea hii hali asema idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa hunalik ibtuliya almu'minun wa zulzilu zilzalan shadida. Allah elezee hii habari, kumbukeni maadui walipokuja kwa juu kwa chini, mkawa mmezunguka mpaka macho yakawakodoka, roho zikafika kwenye mitulinga, mwakaribia kufa. Kumbukeni hiyo siku. Hunalika, wakati huo, ubtuliya almu'minun, Waislamu walipewa mtihani kikweli kweli. Wazulzilu zilzalan shadida, na walitingishwa kisawasawa. Allah aliwapa mtihani, nasri imechelewa, watu waangaliwa subra yao kwanza. Na ndani yake yuko nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yupo, lakini mtihani Allah amewapatia waja wake, wakawa wamezungukwa hali zote. Wa akhadha ba'dhu almuslimin yadhunnuna billahi dhununa, watu watadhunnuna billahi dhununa, mkaanza kumdhania wengine Allah dhana ambazo si mzuri, dhana mbaya mbaya, ama hii dini labda si ya kweli, ama Allah hatunusuru, ama mvipi. Wa idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim marad ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghurura, wakasema wanafiq na wale walio na maradhi kwenye nyoyo zao, huu mtume alikuwa akitupa ahadi feki feki tu, kumbe feki tutapata nusra sijui nini, hakuna lolote, feki tu. Sasa angalia wanatutia kwenye mabalaa na madhiki, njaa, baridi, kutoka hatuwezi. Qala ولم تكن قريش وأحلافها من المشركين في هذه الساعات الحاسمات بأحسن حالا من المسلمين. Lakini sio kwamba eti makureish walikuwa wastarehe kule walipo, wao pia nao walikuwa na dhiki yao Allah subhanahu wa ta'ala amewateremshia. Jaatkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha, tuliwatumilia upepo mkali na majeshi ambao walikuwa hawaoni. Kwa hiyo Waislamu huku wamefanya hisar, wana dhiki ya njaa na dhiki ya baridi, na huku nao hawa wamfanywa nini? Wametumiwa upepo mkali. Faqad sabba alaiha Allahu azza wa jalla min ghadabihi ma awhana quwaha wa zalzala azaimaha. Allah subhanahu wa ta'ala aliwamiminia mambo ambayo yalidhoofisha nguvu zao na akapoteza ile azma yao, akatingisha ile azma yao. Fa arsala alaiha rihan sarsara taqlibu khiyamaha. Allah subhanahu wa ta'ala aliwatumilizia upepo mkali ule wenye kutoa sauti ule kama kimbunga, ile pepo mkali sana, taklibu khiyama, upepo kawapindua yale mahema waliokuwa wakialalia, ngolewa ngolewa. Watakfa'u quduraha, hata masufuria yaliyokuwa yamebandikwa yale ya wanajeshi kula ya chakula yapinduliwa, hata chakula hawapati kula. Watutfi'u niranaha, moto wazimwa, hakuna mwangaza, giza. Watakdhifu wujuhaha bilhasba, ikawa kisha ule upepo warusha vijiwe vidogo vidogo vawapiga kwenye uso. Watasuddu uyunaha wa khayashimaha biturab, upepo ambao ulikuwa ukifanya mchanga ukiruka paka ukiziba macho yao hawaoni kwa michanga, pua zimejaa michanga, wapumua kwa mdomo. So hawa walikuwa na dhiki makufar, na Waislamu huku wana dhiki ya njaa, hawezi kutoka. Hawa hawataki kuondoka, upepo ni mkali, wasema hatuondoki, na hawa yani wote wana dhiki. Fi hadhihi almawaqif alhasima min tarikh alhurub, kwenye hizi mawaqif Za mwisho hasima za kumaliza, yani ni mawaqif ambazo za kuuana, hakuna kupona mtu katika tarehe ya vita. Yakunu alfariqu alkhasir, siku zote ikifikia marhala kama hii, anayekhasirika huwa alladhi yainu awwala, ni yule atakayefanya ai wa kwanza. Unajua wale mchezo watoto kufinyana, nifinye wamfinya naye wakufinya, atakayeshindwa yule atakayelia wa kwanza, ama mkono ume na mimi ni ume wako. Na sasa pia kuna yule mchezo wa kupigana makofi. Ushaona mchezo huo? Watu wasukuma na makofi. La ilaha illa Allah. Sasa ni ufanye subra, sio kwamba hawaumii, waumia, lakini yule atakayeshindwa ni yule atakayeshindwa kusubiri. Kwa hiyo iliyokuwa yapimwa hapa nini? Subra. Hawa wana dhiki na Waislamu wana dhiki. Atakayeshindwa yule atakayeshindwa kufanya nini? Kusubiri. ويكون الفريق الرابح هو الذي يضبط نفسه طرفة عين بعد صاحبه. Atakayefaulu yule atakayefanya subra kidogo, yani labda alikuwa ungesubiri dakika moja tena mwenzako angeshindwa. Kwa mwenye kushinda yule atakayesubiri. Siku zote vita vikifikia hali hii, subra ndio hutizamo. Wa fi hadhihi al-lahadhat allati tuktabu fiha masairu al-ma'arik, kwenye lahdha hizi za mwisho ambao huangaliwa nani mshindi. Sasa lahdha za mwisho mwisho, yakunu listikhbarat aljuyush alfadl alawwal fi taqdir almawqif wa isda'i almashura. Wakati huu ndio wale watu yani mustakhbirin, wale watu wa istikhbarat, wale watu wa kuchunguza habari, wachunguzi wale ndio hufadhilishwa kwenye sehemu hizi kujua hao maadui wetu udhaifu wao mfikia wapi. Kila mtu yatakajue mwenzake huu subra itamshinda sasa hivi, kwa hiyo si tufanye subra kidogo tu ili tuambiwe sisi ndio tumeshinda. Kwa hiyo watu mustakbirin wale ndio wanaofaulu na wanaotangulizwa kwenye hizi kutanguliza mashura yao na rai zao na kukadiria zile mawqif zimefikia hali gani. Na haya hapo mpaka leo hivi ndivyo vita vinavyopigana, huku apiga huku apiga, watumwa watu watizame wale vipi waumia sana, wale waumia, hii vita vimeumiza sana. Kwa hiyo tukiendelea kidogo tu watashindwa na uchumi hawa, watatanazal. Kwa watu wakawafanya hivyo. Wa min huna, tulipofikia hali hii, ihtaja ar-rasul alayhi salatu wassalam litaqati Hudhaifa ibn al-Yaman wa khibarati. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamhitajia sasa Hudhaifa zile taka zake, uwerevu wake, kuchunguza upande wa pili. Kwa lazima kupatikane mchunguzi. Wa'azama ala an yab'atha bihi ila qalbi jaysh al-aduwi tahta junhi adh-dhalam. Maje baridi, njaa. Hudhaifa Mtume sallallahu alayhi wasallam akataka kumtuma aingie katikati ya maadui achunguze kuendelea nini. Kipatikana kwa hali ngumu, Hudhaifa atumwe sasa. Liyatiyahu bi akhbarihi qabla an yubrima amra, na amletee habari asifanye chochote, hata akapata chance ya kuua siue, alete habari tu kabla an yuhditha amra. Falnatruk li Hudhaifa alkalam liyuhaddithana an rihlati almaut hadhihi. Tumwachie Hudhaifa mwenyewe atuelezee safari yake ya kifo hii ilikuwaje. Maana safari ya kifo, wewe tu muende katikati ya maadui ukachunguze habari. Qala Hudhaifa, Hudhaifa asema kunna fi tilka al-lailati safina qu'uda, kwenye ule usiku kila mtu alikuwa tumeketi kwa safu. Inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa, kwa tumeketi kwa safu, tumeketi. Wa Abu Sufyan wa man ma'ahu min mushriki Makkah fawqana, na Abu Sufyan na washirikina wa Makkah wamekuja kwa upande wa shamali huko, wako juu yetu. Wa Banu Qurayza min al-yahud asfala minna, na Banu Qurayza katika Mayahudi wako upande wa junubu, wako chini yetu. Nakhafuhum ala nisaina wa dhararina, tuogopea hawa Mayahudi sije wakaingia mji wa Madina wakafanya nini? Wakadhuru familia zetu, wakaua watoto wetu, wakaua wake zetu. Wama atat alaina laylatun qattu ashaddu dhulma wala aqwa rihan minha, na hakuna usiku uliokuwa wa baridi kali wala upepo mkali kama usiku huo, usiku wa baridi kali sana. Fa aswatu rihiha mithlu sawa'iq, zile sauti za upepo ni kama nini? Kama radi.
Kama sauti za radi ile fujo yake. Wa shiddatu dhalamiha taj'alu ahadana ma yara isba'ah, na ile dhulma na shida ya nini ya giza lililokuwa kiasi huwezi kujiona hata kidole chako, ukajiangalia hivi huwezi kujiona, hatuonani, giza la hali ya juu. Fa akhadha almunafiqun yasta'dhinuna ar-rasul alayhi salatu wassalam wa yaquluna inna buyutana makshufa lil'adu, yaquluna inna buyutana awra wama hiya bi'awra in yuriduna illa firara. Wanafika wamwambia Mtume, basi wajua, wacha turudi kule, hakuna wanaume wa kulinda nyumba zetu, wanawake na Mayahudi wataingia. Yani makshufa aura, kwamba hazina mtu wa kuzilinda, kwa tuombe tupe ruhusa tukalinde sisi. Wama hiya bi'aura, wala si kweli. Fama yasta'dhinuhu ahadun minhum illa adhina lahu, Mtume mtu anayemwomba ruhusa nenda. Wanafika jo, wanafika watakurudi kwenu, haya nenda. Watu wahum yatasallalun, watu waponyoka tu, ponyoka wapenya, kila mtu yenda zake. Hatta baqina fi 300 au nahwu dhalik, mpaka tukabaki watu 300, wale watu wa kweli sasa. Qala inda dhalik, tulipofika ya idadi hiyo, qama an-nabiy alayhi salatu wassalam waja'ala yamurru bina wahidan wahida, ikawa Mtume amesimama yupita mmoja mmoja, yomtizama watu wameketi safu, angalia mmoja mmoja, nani huyu? Wa qala hatta ata ilay, mpaka Mtume akafika kwangu. Wama alayya shay'un yaqini min albard illa mirtu limraati ma yujawizu rukbatayya, na ikawa sina nguo ya kuniziba na ile baridi niliyokuwa nayo isipokuwa alikuwa nina mirt. Mirt ni nguo yote ambayo iko plain, haijashonwa, haijafungwa fungwa mauzi, haijashonwa. Ikawa nimejifunika na ile baridi, ni nguo fupi yavuka tu magotini, hainifiniki mzima. Qala faqtaraba minni wa ana jathin ala al-ard, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam akanikurubia na mimi nilikuwa ninaketi kwenye ardhi. Waqala man hadha, Mtume akauliza huyu nani? Faqultu Hudhaifa, tuambia ni Hudhaifa huyo. Qala Hudhaifa, ni Hudhaifa huyo? Ndiye ndio alikuwa anamtafuta, ndiye Hudhaifa huyo. Qala fataqasartu ila al-ard, nikajidogesha kidogo. Kambe hata kujiziba na ardhi, uweze kujiziba na ardhi, jiziba na ardhi kidogo. Karahiyata an aquma min shiddati al-ju'i wal-bard, kaonaogopa sije Mtume akanituma mimi na hii njaa na baridi nitawezaje kwenda? Kwa masahaba ni wanadamu, masahaba ni wanadamu, wala si maasumin, wala hawakutolewa nongo. Ni masahaba, ni watu kama sisi. Kwa kila mtu kwenye maukifu hii hofu anayo, na kila mtu yahisi baridi, ana njaa. Nasema fataqasartu, sije Mtume akanituma. Wa qultu, alipoulizwa Hudhaifa akajidogesha, kisha akasema naam ya Rasulullah, ndiye Hudhaifa, ni unyonge kabisa. Faqal, Mtume akamwambia innahu kainun fil qaum khabarun, wale watu hii hali iliyoendelea sote lazima kuna habari kule. Fatasallal ila askarihim wa'tini bi khabarihim, naomba wewe ndio uende upenye uingie kwenye lile jeshi lao, katikati ya jeshi unichukulie habari zao uniletee. Qala fakharajtu wa ana min ashaddi an-nasi faz'an wa aktharihim barda, sema nikatoka, ni amri ya Mtume, huwezi kuipinga. Kainuka, lakini na hofu ya hali ya juu na baridi, nasikia baridi hata yani mtu hawezi hata kutembea kwa baridi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema Allahumma ihfadhhu min baini yadayhi, e Mola muhifadhi kwa mbele, wa min khalfihi, na kwa nyuma, wa an yamini, muhifadhi kwa kulia, wa an shimalihi, na kwa kushoto, muhifadhi ya Allah, wa min fawqihi wa min tahtihi, muhifadhi kwa njia zote, juu kwa chini, asipatikane na chochote. Asema fa wallahi ma tammat da'watu an-nabiy hatta intaza'a Allahu min jawfi kullama awda'ahu fihi min khawf. Mtume hata hakumaliza ile dua, Allah aliniondoshea hofu, kawa sina hofu hata kidogo, siogopi tena kabisa. Wa azala an jasadi kullama asaba, na Allah akaniondoshea Kwenye mwili wangu kila kilichompata min bard, kila kilichopata ule mwili katika baridi, kwa hata sisikii tena baridi, changamka kabisa, ile baridi hata sisikii tena kwa dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema falamma wallaitu nadani alayhi salatu wassalam, nilipokuwa naenda Mtume akaniita, njoo njoo. Waqal, akamwambia ya Hudhaifa, la tuhdithanna fil qaumi shay'an hatta ta'tiyani, usifanye chochote, yani hata ukapata nafasi ya kuua usifanye kitu, usidhuru, usifanye chochote, nataka habari tu. Faqultu na'am, kaambia sawa. Wamadaitu atasallalu fi junhi dhalam, asema ikawa naponyoka na penya. Alipita kwa njia gani? Njia ya Mayahudi huko, kwa mbali sana, si njia ya karibu, kwa sababu hapo huwezi kupita, kuna nini? Kuna khandaki, kwa bidi azunguke Madina. Kwa si kazi ndogo, ulifikiri kwamba nienda pale tu. Alizunguka aje kwa njia ya huku Janub, azunguke, atasallal, apite pambizoni kwa lile khandak mpaka ingie kwenye nini? Kwenye jeshi la Makureishi. Akaenda sema paka atasallal fi junhi adh-dhalam hatta dakhaltu fi jundi al-mushrikin wa sirtu ka'anni wahidun minhum. Asema paka nikaingia katikati ya jeshi na mimi nikawa kama mmoja wao, majeshi na yuko katikati, hakuna mtambuaye, na uzuri giza usiku. Wama huwa illa qalil, haikupita muda mrefu, hata qama Abu Sufyan fihim khatiba. Abu Sufyan ndio kiongozi, akasimama kutoa khutba sasa kwa jeshi. Waqal, akasema ya ma'shara Quraish, enyi Makuraish, enyi mkusanyiko wa Makuraish, inni qailun lakum qawla, mimi nataka kusema neno hapa, akhsha an yablugha Muhammad, lakini naichelea sijekawa hapa kuna majasusi, habari zikamfikia Mtume. Aonaje nawe ndio uko hapo sasa? Hapa kuna jambo utakatuliseme, lakini hapa sijekawa kuna jasusi, na wewe ndio jasusi. Kama huna subra jikojolea, sio? Hapo hali hiyo, na Hudhaifa yuko katikati na anayezungumza ni Abu Sufyan. Akaambia falyanzur kulla rajulin minkum man jalisuhu, kila mtu amtizame aliyeketi karibu yake nani. Muulize nani, twakujua wewe ama tukujui? Na Hudhaifa ndio yuko hapo sasa. Sasa hapa ni werevu ndio utumike. Akaambia inni, au kaambia fama kana minni. Sasa kitu janja aliotumia, na Mtume alimchagua kwa sababu ajua Hudhaifa ni mwerevu, hazubai zubai. Ingekuwa mwingine angezubaa hapa, hawajua mimi lakini nisameheni hawa jamaa wali kutumia Hudhaifa. Fama kana minni, asema Hudhaifa sikufanya yani akili ya haraka haraka, illa an akhadtu biyadi rajul, nikawashika mikono huku na huku huku upande huko, kaambia man anta, wewe nani wewe? Wakasema jina yake, wakala fulan bin fulan, min fulani bwana mwenzetu. Akamgeukia na huyu aliyoko, wewe nani? Sasa ukiwauliza nani atakuuliza? Akaenda kuuliza watu, wakaambia mimi fulani fulani. Keti kimya. Akajua huu dada ni katika wale wakubwa, hakuna aliyemuuliza. Wahuna alipokuwa watu washahakikisha, kwa hiyo hakuna jasusi hapa, sote tuko sawa, sote ni kitu kimoja. Qala Abu Sufyan, sasa siri ni hii, ya ma'shara Quraish, enyi Makuraish, innakum wallahi ma asbahtum bidari qarar. Jamani, hapa hamwezi kuishi tena, yani hii hali hamwezi kwa mtaishi milele hapa, tuwasubiri hao jamaa nao wana subra, hawatoki hapa. Laqad halakat rawahiluna, mangamia wafa, upepo, njaa, dhiki, mangamia wafa. Watahallat anna Banu Quraidha, na Banu Quraidha takhallat anna Banu Quraidha, na Mayahudi wametukhalifu, walikuwa wanasema watakuwa na sisi tuingie kwa njia yao, kisha wamekhalifu ahadi. Kitu kilichotumika kwenye vita hivi, Banu Quraidha walikubaliana na Makureish wapite kwa njia yao. Lakini kuna katika wale walipoona zile ahzab wamekusanyikia Mtume, wengine wakaona kwamba hii ni dini ya nini? Ya haki.
Mmoja katika Makureishi akaslimu. Kwa alikoyajua ile tahaluf iliyoko baina nani ya Makureishi na nani Mayahudi kupita ile njia. Kabla ya kupita, ambaye alikuwa ni Nuaim ibn Mas'ud. Nuaim ibn Mas'ud alikimbilia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaambia, ya Rasulullah, mimi nakuja na mimi naslimu. Lakini wote wajua mimi ni nani mwenzao, wale hawajui kama ninaslimu. Niambie nikusaidieje kwenye hivi vita. Akaambia ni mtu mmoja utasaidiaje, lakini in istata'ta an tukhadhila anna faf'al. Mtume akaambia ukiweza khadhil anna, yani wafanyaje, watie hofu, yani wababaisha siweze kuingia. Nuaim akatoka akaambia sawa. Akatoka akaenda kwa Banu Quraiza Mayahudi. Akaambia, ya Bani Quraiza, innakum ta'lamuna wuddi lakum, nyinyi mwajua vile ninavyowapenda, mimi nawapenda sana, na nyinyi mwajua vile tunavyopendana. Akaambia kweli wewe ni mwenzetu, tukujua ni mtu uko na sisi. Akaambia Makureishi wakishindwa, wakishinda sawa, lakini mujue wakishindwa watakimbia, watawaacha nyinyi wapi? Madina. Thumma tuqabiluna an-nabiyya wajhan biwajh, kisha mujue mtabaki nyinyi one on one na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hamumwezi nyinyi mwamjua. Kwa tumieni akili nyinyi, msio wazuka. Hawa watakimbia watarudi zao kwao Maka, nyinyi mtaenda wapi? Sasa msikubali kuwapisha hapa paka mfanye jambo moja. Waambieni tupeni watu 10 kati yenu iwe kama nini? Amana, kama dhamana, wabaki kwetu sawa sawa tutashinda, sawa sawa tutafanyeje? Tutashindwa. Wale wakubwa katika Makureshi wabaki hapa. Sema mwambie hivyo, wakikubali sawa, tajua wa kweli wako na nyinyi, na hata mkishindwa bado watabaki na nyinyi. Sema Nuaim, wewe watupenda kweli, ona fikra mzuri, rai zako mzuri, asante sana bwana. Anambia, akaenda kwa Makureishi sasa, akaambia nyinyi mketi hapa tu mwajisahau nyinyi. Mayahudi wampanga jambo baya sana dhidi yenu. Wanasema kwamba hawawapishi kuingia kule mpaka muwapatie watu 10 kwenu nyinyi. Wale jamaa wamejutia hii tahaluf baina yenu na wameenda kuomba msamaha kwa Muhammad kule. Washaambia bwana pole, sisi tulikuwa tunataka kuwapisha lakini hatuwapishi tena, na sisi tumeamua ili kuonesha twajutia jambo tulilolifanya, tutachukua watu 10 wao tuwaletee, tuwakuletee wewe waue. Wakaambia kwa wale Mayahudi wa mpanga watachukua watu 10 kati yenu wampatie Mtume Muhammad ili awaue. Kwa akiwaambia sijui tupeni watu 10 ni dhamana, msikubali, waongo ataka kuwapeleka kwa Muhammad wauliwe. Wale wakubwa, jamani, twasikia nyinyi mmebadilika, sisi pia twasikia nyinyi mmebadilika. Watu wakakutana tupate sulhu. Makureishi wakaambia sisi Mayahudi wakaambia hatuwapishi huku kupita kwa njia mpaka mtupatie watu 10 kati yenu. Makureishi wakajua Nuaim anatuambia kweli, kumbe wa jamaa wabaya. Akaambia hatuwapatii chochote, hatuwapi. Mayahudi wakajua Nuaim anatuambia kweli, kumbe wa jamaa walikuwa wanatupangia mbaya kutuacha peke yetu. Wakabidi wakakosana, hakuna, nendeni zenu, hamuingii kwa hapa, msituharibie, nendeni kwenu, sisi tutabaki hapa na nyinyi nendeni kwenu. Kwa wakaleta Allah subhanahu wa ta'ala akajalia fitna baina yao, wakakosana kwa ujanja wa nani? Nuaim ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. Kwa Abu Sufyan aliposimama kwa hutubia akawaambia Mayahudi, takhallat anna Banu Qurayza, Mayahudi wa Banu Qurayza wametuacha, hawataki kutusaidia tena. Walaqina min shiddati ar-rihi ma tarawun, na huu pepo umekuwa mkali sana, umetuzidia, hatuwezi. Fartahilu fa inni murtahil, jamani twende zetu, ni tosha sasa. Kwa hawa subra iliwashinda, subra iliwashinda. Kwa hiyo vita kila mtu huangaliwa mwisho wake. Siku zote ukipigana usidhanie kwamba yule anayekuzidia kwamba eti hakuogopi. Yeye pia ukimpiga moja pia nayo atia hofu. Lakini wafanya subra tu, labda mmoja ndo atakimbia. Yule atakayekimbia ndo anshindwa, sio?
Sasa hawa wakashindwa subra, wakasema tukimbieni. Thumma qama ila jamalihi fafakka iqala, akasimama, yani jamal akamfungua ile kamba yake, kwa sababu ilikuwa ngamia akiketishwa chini yafungua ili goti na mguu wake asiweze kusimama akakimbia. Funguliwa goti akasimama. Wajalasa alayhi thumma darabahu fawasaba qaima, kampiga yule ngamia akasimama. Walaula Hudhaifa asema, walaula anna rasul Allah amarani alla uhditha shay'an hatta atiyah laqataltuhu bisahm, lau ingekuwa si mtume ameniamrisha kwamba usifanye chochote mpaka uje uniletee habari, usiue, basi Abu Sufyan vile alivyokuwa karibu na amejiweka wazi alikuwa anaweza kumuua rahisi sana, ningemuua, lakini nikaheshimu nani? Kauli ya mtume, usifanye chochote. Naangalia baadaye alikuja akafanya nini Abu Sufyan? Alislimu. Ingekuwa amemuua. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala na hikma yake, na kwa mtume ma yantiqu anil hawa, usiue, na hii ndio hikma ikatokea. Baadaye alikuja kuslimu. Inda dhalik, wasema baada ya kuona jamaa waenda zao washashindwa na subra, raja'tu ila an-nabiy alayhi salatu wassalam fawajadtuhu qa'iman yusalli fi mirtin li ba'd nisaihim. Ila in sah hadha, sababu mwanaume havai nguo ya kike, lakini taarif kwenye mlango wa sira yatasamahuna hadith dhaif nyingi za chomekwa. Almuhimu asema nikamwona mtume ameweka nguo ambayo ni katika nguo za shiti kama shiti ambazo ima ni za baadhi nisai in saha, lakini la yasihu. Almuhim, falamma raani, mtume alipomwona Hudhaifa, adnani ila rijlaihi wa taraha alayya taraf almirt, asema mtume alikuwa yusali akanikurubisha kwenye miguu yake pale, kisha akamfinika kwa ile nguo mtume ambaye amevaa ili kumzuia na baridi, akamfinika Hudhaifa. Asema wa akhbartuhu al-khabar, itakuwa ni baada ya sala, nikamuelezea mtume sallallahu alaihi wasallam ile habari. Fasurra bihi sururan shadidan, mtume akafurahi sana. Wa hamida Allah wa athna alayhi, akamshukuru Allah na akamsifu Allah kwa kuondoshea wale maadui. Dhalla Hudhaifa ibn al-Yamani mu'tamanan ala asrari al-munafiqina mamtaddat bihi al-haya. Hudhaifa akabaki ni mtu mwenye kuaminiwa na siri za wanafiki paka maisha yake yote ikawa yajulikana ndio mwenye siri za wanafiki. Wadhalla al-khulafa'u yarji'una ilayhi fi amri, na ilikuwa hata baada ya kuondoka mtume makhalifa wakati Abu Bakar, Umar, ilikuwa hawafanyi jambo paka waje wamshauri Hudhaifa, walikuwa wakimrudia. Hatta inna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu kana idha mata ahadun min almuslimina yas'al, paka ilikuwa Umar ibn al-Khattab mtu akifa katika Uislamu, dhahir ni Muislamu, akifa ilikuwa yuauliza ahadhara Hudhaifa lisala alayhi, Hudhaifa ankuja pia kumswalia ama hajakuja? Fa in qalu na'am, wakisema Hudhaifa pia yuko ankuja, salla alayhi, wamsalia, yajua maana yake nini? Si mnafiq. Wa in qalu la, wakimwambia Hudhaifa hajakuja, shaka fi, yatia shaka sijekawa nani? Na hakuna anayewajua isipokuwa nani? Hudhaifa. Na hii nifaq kuonesha uwezi mjua mtu kama ni mnafiki, imma adhihirishe unafiki wa wazi kama Abdullah ibn Ubay bin Salul alidhihirisha unafiki au yajulikana na kila mtu, ama mtu akiuficha unafiki wake huwezi mjua. Umar ibn al-Khattab alikuwa hawajui pia, ikiwa mtu Hudhaifa hajakuja kumswalia hamswalii pia yeye, wa amsaka ani salah, sijakawa mnafiki. Waqad sa'alahu dhata marra, siku moja Umar akamuuliza Hudhaifa, afi ummali ahadun min almunafiqin, kwenye hii khilafa yangu hawa mawaziri niliowaweka, hawa viongozi niliowapatia uongozi kwenye baadhi ya miji, hivi kuna yote ambaye kati yao ni munafiki? Faqala wahid, akaambia yuko mmoja, yuko mmoja. Sasa utajuaje? Sio nchi kama eti Kenya ama Tanzania, ni nchi kubwa, yani za kusanyika kama sasa nchi za kisasa kama 7 8, yani ni nchi imefunguka kubwa, utajua ni nani? Akaambia yuko mmoja. Faqala dullani alayhi, akaambia niambie nani? Faqala la af'al, akaambia sikwambii, hii siri niliambiwa na mtume, siri siwezi kwambia.
Niambie. Ambia sikwambii. Qala Hudhaifa, Hudhaifa sema lakini Umar ma labitha an azala kaannama hudiya ilayhi, sikumwambia lakini Umar haikupita muda alimtoa kwenye uongozi huyo mtu. Kambe Allah alimjulisha kama alimpa ilhamu ni fulani, alimtoa kwenye uongozi, na Hudhaifa hakumtaja nani. Walaalla qalilan minan nasi man ya'lam anna Hudhaifa ibn al-Yaman fataha lilmuslimina Nahawand والدينور وهمذان والري. Na labda watu wengi hawajui kwamba Hudhaifa alikuwa ni kiongozi wa Uislamu alipofungua hii miji ya Nahawand, Dainawa, Hamadhan, Rai, ni miji ambayo iko Faris, Iran na iliyopaka Iran, ndio katika waliofungua hii miji. Wakana sababan fi jam'i almuslimin ala mushafin wahidin ba'da an kadu yaftariquna fi kitabillah. Ilipotokea fitna ya nini? Fitna baina ya nani? Ya Waislamu, waqi'atul Jamal, ilipokuwa ameuliwa nani? Uthman radhiyallahu ta'ala anhu. Ali bin Abi Talib akachukua uongozi radhiyallahu ta'ala anhu. Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu akaona la, mbona uchukue uongozi kabla hawajafanya nini? Hatujalipa kisasi waliomuua nani? Uthman. Wote walijitahidi, japokuwa alikuwa kwenye haki ni nani? Ni Ali bin Abi Talib, kwa sababu huwezi kuchukua kisasi kabla ya nini? Kabla uongozi. Lazima kupatikane kiongozi, ndio mambo yatachukuliwa kwa utaratibu. Kwa hiyo hawa walikuwa na ghaira ya nini? Ya au ghira ya kutaka kulipa kisasi ya sahabi mtukufu aliouliwa, na Ali akaona sawa, wala hajakataa kuchukua kisasi, lakini kwanza paka nini? Uongozi. Kwa hiyo wote walikuwa wamejitahidi, na hawa wana ajira kwa ijtihadi yao na huwa ana ajira kwa ijtihadi yake. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wakawa kidogo kukatokea khilafu, kukatokea vita baina yao, lakini kuna baadhi ya masahaba waliokuwa wakifahamu fitna, kina Hudhaifa, kina Abdullah ibn Umar, kwa kijua hadithi za fitna hawakujiingiza kwenye nini? Kwenye fitna. Hawakuingia huku wala hawakuingia huku. Na kilichochangia pia ni wale ambao si katika nani? Si katika masahaba ambao hawakumsuhubu mtume, ndio waliochochea na hamasa na fujo, ndio kukaanza firaq za makhawarij baada ya Hudhaifa radhiallahu ta'ala anhu kunyanyua kitabu cha Allah, kwamba tuhukumiane kwa kitabu cha Allah, haina haja ya kupigana. Yeye ndo akasuluhisha baina Waislamu. Waliposuluhu wakatoka nani? Makhawarij. Hapo ndo wakapatikana firqa ya Khawarij, yafahamika hiyo kisa. Almuhim, ndiye alisuluhisha baina hizi fia mbili. Wa ala arrahmi min dhalika kulli kana Hudhaifa ibn al-Yaman shadid al-khawf ala nafsihi min Allah. Pamoja na kuwa ana siri za mtume, alipewa siri na mtume, ni mtu aliyokuwa akipendwa na mtume na yote haya, lakini halikumpatia kuwa na advantage ya kufanya maasi, kwamba sisi bwana watafanya matezo na sisi ndio wenyewe, sisi tuna nasaba ya mtume. Sisi kuna watu ambao tasawuf hasa, kuna watu wakifikia marhala fulani wasema wao hawafai kuswali tena. Wako watu hao. Sizungumzi mambo ya zamani, nazungumza sahihi. Wako watu kwenye hii ardhi ya Allah waishi paka sasa hawaswali kabisa, wasema sisi tumefikia ile daraja sasa tosha swala kwetu. Yani wao wampitiliza ule wema mpaka kina Hudhaifa radhiallahu ta'ala anhu, pamoja na yote haya walikuwa wakimwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni watu ambao wajulikana ni watu wa wapi? Wa janna. Wewe unaje uje waambie utaingia janna leo? Utaswali tena? Asubutu huje hata kwenye darasa. Yule mmoja tu alitoka kaenda hapa kufanya haji. Haji yapo ni mitaani, sio kwamba angoenda kufanya haji, akirudi haswali tena. Mbona uswali? Nasema kwani nyinyi mtanifikia bwana? Ni swala zenu moja mpaka mfikishe 100,000 ni lini? Yaani mimi nina swali moja Maka. Hizo ngapi za huko? 100,000. Hata wewe baka ufikie zangu lini? Kwa hiyo swali wewe huwezi kumfikia baba. Yaani mimi nina swali zangu kama swala tano kule ni laki ngapi?
Wewe ulioketi hapa mna leo mpaka uswali mara 500,000 ndio umfikie. Sasa istiza na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni istiza. Haswali kweli eti antoka haji mishamaliza huko, nafanya mambo makubwa makubwa, wewe paka kunifikia si leo. Kwa mimi natulia sasa, ndio yafanya tosha kwa Allah. Wewe aliyokuambia nkubaliwa ni nani? Sallallahu alaihi wasallam wal afia. Ama sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuwa hivyo, bal azim al-khashya min iqabi. Katika watu wakitajiwa adhabu ya Allah waogopa kabisa ni Hudhaifa ibn al-Yaman. Fahuwa hina taqula alayhi maradu al-maut, lipokuwa maradhi ya mauti yamemzidia, jaahu ba'dhu sahaba fi jawfi al-layl, usiku masahaba wamekuja kumtembelea. Faqala ayu sa'atin hadhi, akauliza huu wakati gani, saa ngapi sahihi? Faqalu nahnu qaribun min as-subh, akaambia sasa tumekaribia, sasa hivi itachomoza asubuhi. Faqala a'udhu billahi min sabahin yufdhi bi ila an-nar, najikinga na Allah subhanahu wa ta'ala nifikishie asubuhi ambayo itakuwa sababu ya kunipeleka wapi? Motoni. Yani achelea fitna, sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam akielezea hadithi, badiru bil a'mali fitanan ka qita'i al-layl al-mudhlim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. Hadith kwenye Sahihain. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kimbilieni kufanya matendo mema, kuna fitna yaja, itafika wakati mtu asubuhi ni Muislamu, jioni wa kufuru, na jioni ameamka amefikiwa ni Muislamu, asubuhi haifiki isipokuwa amefanya nini? Amekufuru. Kwa wakaogopa hizi fitna isije zikawawahi na wao. Sema a'udhu billahi min sabahin yufdi bi ila an-nar, asubuhi ambayo itanifikia kisha iwe sababu ya kunipeleka motoni. A'udhu billahi min sabahin yufdi bihi bi ila an-nar. Kayosema maneno haya. Thumma qala ajitum bikafan, mshaniletea sanda langu, naenda mimi tayari mshaandaa. Qalu naam, lakini la, kaambia tayari tushakuletea sanda. Lakini watu wa tarikh na siyar ndio hivyo, huenda la yasih hadhi riwaya kwamba wamemletea sanda ala abadan. Faqal la tughalu bil akfan, kaambia ninachohusia msinunue masanda ya ghali, sitaki sanda la ghali, sanda la kawaida tu. Fa in yakun li inda Allahi khairun budiltu bihi khaira, ikiwa kwa Allah na khairi nitaipata ya neema, basi haina haja niende na sanda la ghali, lile lile la kawaida, nitapata khairi kwa Allah, nitapata khairi kuliko ile niliyokwenda nayo. Wa in kanat al-ukhra suliba minni, na ikiwa kwa Allah sina khairi nitakayoipata na ninaenda na sanda zuri, litanisaidia nini? Tapokonywa, halinisaidii lolote. Thumma ja'ala yaqul, kisha akayosema Allahumma innaka ta'lam anni kuntu uhibbu al-faqra 'ala al-ghina, Allah wajua kwamba mimi nilikuwa napenda umaskini zaidi kuliko utajiri. Uhibbu adh-dhilla 'ala al-'izz, na ilikuwa napenda yani dhillatun nafs, tuitafsiri kwa njia hiyo kwamba alikuwa napenda kujidhalilisha nafsi yangu kuliko kujionesha kwamba mimi ni mtu mkubwa, ni aziz, sikuwa na kiburi. Wa uhibbu al-mauta 'ala al-haya, na napenda kufa kwa haki kuliko kuishi kwa batil. Wazi? Kwa napendekeza kufa kwa haki kuliko kuishi kwenye nini? Kwa batil. Thumma qala wa ruhuhu tafid, kisha akasema hali ya kuwa roho yake yatoka, habibun jaa ala shauq, kipenzi amekuja hali ya kuwa na mtamani, yani mauti. La aflaha man nadim, hawezi kufaulu yule atakayejuta, yani hafaulu yule atakayejuta kwa kuwa hakufanya chochote. Majuto hayakusaidii ikiwa hukutanguliza chochote kwenye hii dunia. Hafaulu ambaye amejuta. Warahima Allahu au warahima Allahu Hudhaifa ibn al-Yaman faqad kana tirazan faridan min an-nas, alikuwa ni namudhaj na ni tiraz, ni nembo na alama ya kipekee katika watu, radiyallahu anhum wa an sahabati rasulillahi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Huyo ndio Hudhaifa. Kesho insha Allah tutamzungumzia Uqba ibn Amir al-Juhani, Uqba ibn Amir al-Juhani radiyallahu ta'ala anhu wa ardah.